Naitwa Lugete Musa Lugete, mchambuzi wa siasa za kimataifa, mwanahistoria na mwanamajumui wa Afrika.
Naam. Leo Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 48 ama kinasherehekea miaka 48 ya tangu kuanzishwa kwake, na kumekuwepo pia na shamra shamra mbalimbali, lakini pia sisi tunaitazama kwenye mafanikio, kwenye mapambano na miaka 48 ambayo wako nayo. Kwenye masuala kwanza ya uchambuzi, kwenye siasa tunakitazama kwa namna gani hasa chama hiki?
Chama cha Mapinduzi tunakitazama katika sura tano. Sura ya kwanza ni chama kikongwe, kwa sababu toka 1977 tarehe 5 mwezi wa pili ambapo ASP na TANU viliungana kutoka Chama cha Mapinduzi. Hii inakifanya kuwa kikongwe. Kutoka 77 mpaka mwaka 92 kilikuwa peke yake. Kutoka 92 mpaka leo 2025, zaidi ya miaka 33 kimekuwa kwenye ushindani na vyama vingine. Kwa hiyo sura ya kwanza ni chama kikongwe ambacho kimepita kwenye minyororo na shuruba mbalimbali na kina uzoefu. Lakini sura ya pili ni chama cha ukombozi na chama ambacho vyama vingine rafiki kutoka nchi mbalimbali za Afrika vimejifunza. Wote tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina mtandao mpana na urafiki na vyama mbalimbali. Ukienda Angola wana urafiki na chama cha MPLA, ukienda Msumbiji wana urafiki na chama cha Frelimo, ukienda China wana urafiki na chama cha CPC, wana urafiki na chama cha ukomunisti cha Urusi, wana urafiki na vyama mbalimbali ambavyo ni rafiki mpaka ANC Afrika Kusini. Kwa sura ya tatu, Chama cha Mapinduzi tunakitazama kama chama ambacho kimefanya makubwa kwenye ukombozi wa Mtanzania kiuchumi. Wote tunajua kwamba nembo na bendera ya CCM na jembe na nyundo, lengo lake ni kutetea maslahi ya wakulima na wafanyakazi ambao ni waumini wakubwa wa ulipaji kodi wa nchi hii. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeikomboa nchi hii kiuchumi, kimejenga barabara na kutekeleza ilani zao tangu mwaka 1977 mpaka leo. Chama cha Mapinduzi kimefanya ukombozi wa kilimo vijijini, wakulima wanapata pembejeo na mbegu. Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikitetea maslahi ya wafanyakazi mbalimbali kutoka serikali za mitaa mpaka serikali kuu. Kwa kweli yote haya tunayoyaona nchini kwetu ni matokeo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, labda kwa karibu 80%. Mfano, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-25, Chama cha Mapinduzi kimetekeleza karibu 92.5%, kwa sababu ya nyingi tu unaweza ukaona karibu 88% ya vijiji vya Tanzania vina umeme. Hiyo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika sura ya nne, Chama cha Mapinduzi tunakitazama kama chama ambacho kimekuwa kikilinda sera ya mambo ya nje ya taifa letu, mfano diplomasia ya uchumi, sera ya kutofungamana na upande wowote. Chama cha Mapinduzi kimekuwa mstari wa mbele kutatua migogoro mbalimbali inaendelea kutoka ukanda wa maziwa makuu, Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii tunajivunia Chama cha Mapinduzi kimeitisha mkutano wa dharura serikali ya Chama cha Mapinduzi kujaribu kuangalia hali inayoendelea nchini Kongo, kuwakutanisha Rais wa Kongo Felix Tshisekedi pamoja na Rais wa Rwanda Jenerali Paul Kagame. Lakini Chama cha Mapinduzi kimehusika kutatua mgogoro wa Burundi wa tangu 2005, 2003 kwa kuweka mkataba wa miezi 18 kati ya Domitien Ndayizeye pamoja na hayati Pierre Nkurunziza. Chama cha Mapinduzi kilihusika kwenye mgogoro kati ya Ethiopia na Eritrea kuhusu eneo la Balbe. Chama cha Mapinduzi kwa kweli kinabeba taswira ya Tanzania kwenye utekelezaji wa sera ya mambo ya nje. Lakini ya mwisho kabisa anachotaka kusema, Chama cha Mapinduzi tunakitazama kama chama dola, chama ambacho kimeshika dola na chama ambacho kina uzoefu wa kushinda chaguzi na mambo mbalimbali. Yote kwa yote, tunapoadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, kuna mengi ambayo ya kujivunia na kimepitia changamoto nyingi na kina uzoefu wa kutatua migogoro.
Okay. Moja ya kitu ambacho kinaonekana, umetaja baadhi ya vyama ambavyo wenyewe wamekuwa kama jirani zao, lakini pia maswahiba kwenye ulingo huo wa kisiasa. Lakini vyama hivyo ukitazama Afrika Kusini mwaka jana mambo yalivyokuwa kidogo almanusura kudondoshwa chini.
Lakini pia ukitazama hata hapo Msumbiji, lakini pia kwa baadhi ya nchi vile vyama vikongwe kama kudondoshwa hivi. Pengine Chama cha Mapinduzi uimara wao uko wapi hasa kushindwa kudondokea huko?
Uimara wa Chama cha Mapinduzi uko kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni uzoefu katika kushinda chaguzi. Wana uzoefu wa kushinda chaguzi. Eneo la pili ni utekelezaji wa ilani ya chama na kuwahudumia Watanzania. Unajua Chama cha Mapinduzi kina uzoefu mkubwa wa kutekeleza ilani yake. Kwa hiyo kwa kuwa Watanzania wanaona wanahudumiwa vizuri na Chama cha Mapinduzi, ndio maana naweza kusema kwamba si rahisi kukiangusha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kina uzoefu wa kutekeleza ilani yake na kinawahudumia Watanzania vizuri, ingawa changamoto hazikosekani, bado zipo, na ndio maana chama mara nyingi kimekuwa kikijifua na kufanya marekebisho ya uongozi wa ndani ili kujiweka sawa kuendelea kushika dola.
Okay.
Lakini ya tatu, Chama cha Mapinduzi kina mfumo wa kuandaa viongozi ndani ya chama, yaani vijana, baraza la wanawake, baraza la wazee na maeneo mengine. Kina mipango mikakati mizuri ambayo inakifanya kuonekana kwamba labda kimeanzishwa jana au juzi.
Okay. Sawa. Na katika miaka 48 hiyo ambayo inashuhudiwa, moja ya changamoto ambayo kama wachambuzi mnaitazama ni ipi hasa? Hasa natamani kuifahamu ile misukosuko ambayo wameipitia ndani ya chama, kwa mfano hata ile ya mwaka 2015 na vitu kama hivyo. Ipi ambayo wewe ya jicho la uchambuzi uliitazama kuwa ni mikubwa kwa chama hiki wakati na inasherehekea miaka 48?
Kwa kweli kwa elimu yangu ya uchambuzi kwa zaidi ya miaka 15 nikiwa kwenye uchambuzi, nimeshuhudia changamoto tano ambazo zilikitikisa Chama cha Mapinduzi. Changamoto ya kwanza ambayo niliiona ni kuvuliwa kwa uongozi kwa Bwana Abdul Jumbe Mwinyi aliyekuwa rais wa Zanzibar kutoka mwaka 1972 baada ya kuuawa Amani Abeid Karume akaongoza Zanzibar mpaka mwaka 84. Chama cha Mapinduzi kilivyomvua wanachama Abeid Karume. Hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo ilileta mpasuko, lakini chama kwa sababu kina uzoefu kikaweza kuitatua. Lakini changamoto ya pili niliyoiona ni ya mwaka 1985 ambapo Mwalimu Nyerere alipojiuzuru, watu wengi walilia sana wakijua kwamba hatopatikana kiongozi ambaye anaweza kuwa mwenye maono kama ya Mwalimu Nyerere, lakini Mwinyi akaja akafanya kwa kile alichojaliwa. Changamoto ya tatu ya niliyoiona ya Chama cha Mapinduzi ni ya Azimio la Zanzibar la mwaka 1990 ambayo lililenga kupunguza baadhi ya mambo kwenye Azimio la Arusha. Hiyo nayo ni changamoto kubwa ambayo watu wengi walikuwa ni wajamaa kindakindaki, walipinga Azimio la Zanzibar, akiwemo marehemu Kingunge Ngombale Mwiru na wanaitikadi wengine ambao walikuwa wameiva kwenye falsafa na itikadi za kikomunisti. Changamoto nyingine ni mabadiliko ya Nyerere ya mwaka 91 92 kuhusu kupokea vyama vingi, ambapo asilimia karibu 80 ya wadau wa Chama cha Mapinduzi na wahafidhina walikataa mfumo wa vyama vingi na asilimia 20 walikubali. Mwisho wa siku kama taifa tukaingia kwenye msukumo wa vyama vingi kutokana na mabadiliko ya dunia. Hapo pia niliona msuguano mkubwa, kuna watu walibishana kwenye ukumbi wa Karimjee na wengine waliitisha mikutano wakisema vyama vingi ni chanzo cha machafuko na vita. Lakini nyingine ambayo niliiona ni uchaguzi wa mwaka 95 ambapo kwa mara ya kwanza chama cha NCCR Mageuzi kikiongozwa na hayati Agostino Lyatonga Mrema, Mabere Nyaucho Malando, wakina Chega Mbwage na wakina Masumbuko Lamwai, kwa kweli waliwashawishi vijana wengi kujiunga na NCCR Mageuzi, akiwemo mtoto wa Mwalimu Nyerere ndugu Mheshimiwa Makongoro Nyerere walihama. Kwa hiyo ule uchaguzi wa mwaka 95 kwa kweli na Mkapa alikuwa hana ushawishi mkubwa na wala hakuwa maarufu, kutokana na kwamba kwenye uchaguzi wa CCM wa mwaka 95 wa ndani watu wengi walimchagua Kikwete, lakini Mwalimu Nyerere alimpendekeza Mkapa. Kwa hiyo ule uchaguzi ulikipa uzoefu Chama cha Mapinduzi na kilipata shoruba kubwa. Lakini kingine ambacho nilikiona, changamoto kubwa niliyoiona Chama cha Mapinduzi ni chaguzi za Zanzibar. Utakumbuka kwamba mwaka 95 hali haikuwa nzuri kati ya uchaguzi wa Maalim Seif Sharif Hamadi dhidi ya Komando Salmini Amuru, hali ilikuwa mbaya, yakatokea machafuko. Mwaka 99 wakakutana wakasaini mkataba unaitwa Muafaka 1, ambapo CCM na CUF wakatengeneza serikali ya muungano. Baadaye mwaka 2001 Hali ikawa mbaya tena, wakasaini mkataba wa pili unaitwa mwafaka tu. Kwa hiyo mgogoro wa Zanzibar toka 95 mpaka 2001 ni moja kati ya changamoto kubwa iliyompa wakati mgumu rais wa tatu hayati Benjamin Mkapa na yule aliyekuwa rais wa Zanzibar Salmini Amour, kwa namna gani wanaweza wakawakabili wanachama wa CUF waliokuja na falsafa ya ngangari na ngunguli ambayo iliwafanya watu wengi kujiunga na CUF. Changamoto nyingine ambayo niliiona ni ya mwaka 2015 ambapo Chama cha Mapinduzi kilipasuka mle ndani baada ya hayati Edward Ngoyai Lowassa kuondoka CCM na kujiunga Chadema. Hali ilikuwa mbaya, aliondoka na watu zaidi ya 4,000. Alipofika Chadema akapewa bendera ya kugombea urais, akapata kura zaidi ya 6,000, ambapo mgombea wa CCM hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipata kura zaidi ya milioni 8. Hiyo ilikuwa ni hali mbaya sana kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo Chadema ilipata zaidi ya wabunge 70 wa kuchaguliwa na wananchi, ikapata zaidi ya madiwani 200, na kwa kweli na kuongeza na wale wabunge wa kuchaguliwa, bunge likawa hot, bunge la 2015 na bunge la 2020. Lakini changamoto nyingine kubwa ambayo nimeiona ya Chama cha Mapinduzi ni kashfa mbalimbali za rushwa. Wote tunajua kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inakabiliwa na rushwa. Kuna baadhi ya wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi si waaminifu, baadhi ni mawaziri, wengine ni wabunge, wengine ni halmashauri, wengine ni wakurugenzi. Wote tunajua kwamba kuna kashfa ya Rada, kashfa ya EPA, kashfa ya Escrow na kashfa mbalimbali ambazo zimekifanya Chama cha Mapinduzi kupata changamoto hiyo ya rushwa na matumizi mabaya ya mali ya umma. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo nimeziona, na changamoto nyingine ambayo ninaiona ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu 2025 utakuwa mgumu kweli kweli. Hivyo Chama cha Mapinduzi kinapaswa kujipanga, kiandae vijana wazunguke nchi nzima kutengeneza timu ya ushindi na kumtangaza vizuri mgombea wao ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Okay, katika changamoto ambazo umezitaja zile za ndani hasa, bila shaka umetaja pia moja ya changamoto ya nje. Miaka 48 waboreshe nini hasa na changamoto za nje zile ambazo waliwahi kukutana nazo?
Katika miaka 48 naona Chama cha Mapinduzi kiboreshe utawala bora, uwazi na uwajibikaji kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya taifa. Utawala bora, uwazi na uwajibikaji. Lakini kingine, Chama cha Mapinduzi ni lazima kitatue kero za vijana. 51% ya vijana wa nchi hii hawana ajira. Chama cha Mapinduzi kijenge viwanda vya kutosha. Chama cha Mapinduzi kihakikishe vijana wanapata mikopo. Chama cha Mapinduzi kiinue haki za wanawake kumiliki ardhi. Chama cha Mapinduzi kikitatua kero za vijana kinaweza kikaondoa uasi, kwa sababu tumeshuhudia vijana mbalimbali kutoka nchi mbalimbali wakijaribu kuasi, mfano Niger, Burkina Faso, Mali na maeneo mengine. Vijana wengi wamekuwa wakifanya uasi dhidi ya serikali kwa kile kinachotajwa kwamba ni kukosa ajira. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Chama cha Mapinduzi kitatoa ajira, kitatoa mikopo, kitawatetea wanawake na vijana ili kuendelea kuaminika na kushika dola.
Okay, sawa. Wakati wanaadhimisha miaka hiyo na kusherehekea, hivi karibuni tumeona wakiweka hadharani hasa wagombea wao rais kwa mwaka 2025, pengine kwa nafasi ambazo zilitangazwa kwenye mkutano wao maalum kwa Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini pia kiti ambacho amekivaa Stephen Wasira. Sijui kwa sisi tunatazama kwa namna gani hasa ninyi wenzetu upande mnaofuatilia masuala haya siasa, nafasi hizi.
Kwanza watu wanashindwa kuelewa kwamba Emmanuel Nchimbi ni kijana aliyekulia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Emmanuel Nchimbi ni jasusi mbobevu. Emmanuel Nchimbi amewahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mwaka 98. Emmanuel Nchimbi amewahi kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Emmanuel Nchimbi amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Emmanuel Nchimbi amewahi kuwa balozi wa Tanzania, Brazili, Misri na nchi zingine. Emmanuel Nchimbi ni mwanadiplomasia mzuri, jambo ambalo ukiliona ni gumu kwako, ukimpa Dr. Emmanuel Nchimbi atalitafutia majawabu. Emmanuel Nchimbi amekuzwa kwenye itikadi na falsafa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba atakuwa na mchango mkubwa wa kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan katika kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, mwaka 2025. Kuja kwa Stephen Wasira, Stephen Wasira anaifahamu CCM, ni moja kati ya watu ambao wanaifahamu CCM. Toka mwaka 1965 amekuwa ndani ya TANU na amehudumu serikali ya Mwalimu Nyerere, amehudumu serikali ya Mwinyi, serikali ya Mkapa na kwenye serikali ya Kikwete. Kwa miaka 10 ya serikali ya Kikwete, Dr. Wasira amekuwa waziri kwenye wizara mbalimbali. Kwa hiyo anaifahamu nchi vizuri, anakijua chama. Wasira ni bingwa wa hoja, ni bingwa wa mijadala, ana uzalendo kindakindaki kwa nchi yake na chama chake. Na wote tunafahamu kwamba Stephen Wasira hana kashfa ya rushwa yoyote katika kashfa zimewahi kutokea. Stephen Wasira ni safi na anafaa kupeperusha bendera na kukisemea chama na kumsaidia mwenyekiti wa chama kama kwenye nafasi yake ya makamu mwenyekiti.
Kwa kuhitimisha tu, kwa miaka hii 48.
Kwa kweli sisi wa Tanzania na mimi Mtanzania mojawapo najivunia uongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini chama hichi kinapaswa kuboresha baadhi ya mambo ikiwemo ajira kwa vijana, haki za wanawake, mikopo, kuongeza miundombinu vijijini, kuhakikisha kwamba maji, umeme na mahuduma zingine zinakuwa salama ili kuweza kuwahudumia Watanzania kwa 100% na kuendelea